Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali kinachoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Urusi imetoa tamko na wito wa kukomesha vita mara moja huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia Umoja wa Mataifa UN umetoa wito wa kukomesha vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako mapigano kati ya vikosi vya serikali na waasi wa M23 yamesababisha watu zaidi ya 700 kuuawa huku wengine wasiopungua 2800 wakijeruhiwa katika kipindi cha siku 5 pekee. Na shirika la afya duniani WHO pamoja na washirika wa serikali wamefanya tathmini ambayo ilifichua hali ya kuogofya ya mgogoro huo wa eneo la mashariki mwa DRC. Maafisa wameonya kwamba idadi hiyo huenda ikaongezeka kadiri habari zaidi zinavyopatikana. Lakini mashirika ya Umoja wa Mataifa yametoa wito wa kukomeshwa kwa ghasia ambazo zinaongezeka katika eneo hilo na kuonya kuhusu hali mbaya zaidi katika mji wa Goma ambao ni makazi ya takriban watu milioni 3. Lakini pia shirika la mpango wa chakula duniani WFP limetoa tahadhari kuhusu kupungua kwa usambazaji wa chakula, maji safi pamoja na matibabu. Kama nilivyokuambia, Urusi pia imetoa wito wa kuhakikisha kwamba vita vinakomeshwa mara moja huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema Urusi imetoa wito wa kusitishwa mara moja kwa uhasama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuanzishwa tena kwa mazungumzo ya amani. Zakharova alibainisha kuwa hali ya mashariki mwa DRC imedhorota kwa kiasi kikubwa katika wiki za hivi karibuni, huku shughuli za wanamgambo zikiongezeka kutoka kwa kundi la waasi la M23. Tunatoa wito wa kusitishwa mara moja kwa uhasama, kuondolewa kwa vitengo vya M23 kutoka kwa maeneo yanayokaliwa na kuanzishwa tena kwa mchakato wa mazungumzo ndani ya mfumo wa miundo iliyo ya ulinzi wa amani ya kikanda. Ongezeko hilo lazima liruhusiwe kuingia katika mzozo baina ya mataifa, Zakharova alisema. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi pia alilaani mashambulizi ya hivi majuzi dhidi ya balozi za kigeni mjini Kinshasa, ambapo waandamanaji walivamia majengo ya kidiplomasia siku Jumanne, akisema kuwa vitendo hivyo vinakiuka kanuni za maandamano ya amani. Tunaamini kwa dhati kwamba kukomesha ghasia mashariki mwa DRC kunaweza tu kufikiwa kupitia mazungumzo kati ya wahusika wote wanaohusika katika mzozo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje alihitimisha na kutoa wito kwa vita ambavyo vinaendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusitishwa na mazungumzo ya amani yaanze kufanyika. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa nini ambacho kinaendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kila wakati kwa habari zaidi.